Wachana nao. So wanatuambia ya kwamba ati ya muhimu sasa Kenya, ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi kugawana. Nyinyi watu wa Chonyi mnakubaliana na hiyo story? Mnakubaliana na hiyo story? Sisi tunawaambia jameni, tafadhali kuweni na watu ni watu ambao wanaheshimu Wakenya wengine. Kwa sasa hatutaki katiba ibadilishwe, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi kwanza, ndio yule mwenye hana kazi tumtafutie kazi kwanza. Ngojeni tubadilishe uchumi ili yule biashara yake ni ndogo, mama mboga na huyo mwingine wa bodaboda, tumpatie pesa ya serikali. Saa hizi wanahangaishwa na mvua na jua pamoja na mashailo, wengi wameingizwa kwenye CRB na Fuliza. Wacha kwanza tuwasaidie hawa kabla hamjatuambia vile ya kubadilisha katiba. Ama ni aje watu wa Chonyi? Tunakubaliana? Wakulima wengi wanahitaji mbegu, wanahitaji mbolea, hawana soko ya sawasawa. Bado watu wengi hawawezi kuzalisha chakula ya kutosha. Watu wengi bado wanalala njaa. Ngojeni kwanza tushughulikie hawa wananchi wapate chakula ya kutosha kabla hamjatuambia mambo ya rege na kubadilisha katiba. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Chonyi hapa, si mulisikia watu wenye kiburi mingi wanatuambia watabadilisha katiba kwa lazima, wakatuambia ati nobody can stop reggae, lakini si walijua hawajui? Walijua hawajui? Si reggae ilisimama? Si Mungu alikwamisha reggae? Mimi nataka niwaambie watu wa Chonyi, uchaguzi huu unaokuja ni uchaguzi tutamalizana na ukabila, tutamalizana na madharau, tutamalizana na kiburi, ndio wajue Wakenya wote ni sawa na hakuna mwenye mkubwa kuliko mwenzake. Tunaelewana jameni? Watu wa Chonyi, mimi nimekuja hapa kama mwenzenu na nimesema kwa vyovyote hii Kenya lazima tuibadilishe, sawa sawa. Na mimi ni mtu muungwana, nilimsaidia Raila Odinga mpaka akakuwa prime minister, si ni kweli? Nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais, ni kweli si kweli? Safari hii nimesema tasaidia huyu mwenye hana kazi mpaka apate kazi, na huyu hustler mpaka apate kitu, na huyu wa chini mpaka awe kitu. Pale kuna makosa? Pale kuna makosa? Mnasikia wangwana wananipaka majina mengi, mara wananiita mkora, mara wananiita mwizi, lakini mimi nataka niwaulize watu wa Chonyi, siku ile mimi nilikuwa nasaidia Raila Odinga, alikuwa anasema mimi ni mtu mzuri sana. Siku hiyo mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, walisema mimi ni mtu mzuri sana. Leo nime